Ya jezi, mambo ya jezi, watu mambo ya jezi, mambo ya jezi, watu wanauana huko. Mambo ya jezi, mambo ya jezi, mambo ya jezi, watu wanauana huko. Inapatikana dukani. Wanauana watu huku. Wewe hivyo visu hivyo vitoe.
Yes, ebana, masaa machache tu baada ya uzinduzi wa jezi za klabu ya soka ya Simba ambazo zitatumika katika msimu wa 2021 2022, gumzo limekuwa ni jezi hizo, lakini pia umeshuhudia hapo watu wakizigombania kila kona ambapo zilitangazwa zinapatikana maduka yote ya Vunjabei, Sunderland, Kariakoo, lakini pia maduka mengine yote ambayo yalitangazwa kwamba jezi hizo zinapatikana. Ukitizama ni mtiti wa hali ya juu katika kuhakikisha kila mmoja anaweza kujipatia jezi ya klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Sasa takwimu ambazo zimeweza kutolewa na CEO wa klabu ya soka ya Simba Barbara Gonzalez juu ya masaa 12 ya kwanza tangu jezi hizo zitangazwe kwamba zimeanza kuuzwa, ni kwamba kuna rekodi ambayo imeandikwa ya kuuza jezi 42,000 katika masaa 12 ya awali katika hii launch, yani baada ya jezi kutangazwa kwamba zinapatikana, basi Simba waliuza siku ya jana tu masaa 12 wameuza jezi 42,000 kwa mara moja, na kama unavyoweza kuona mzigo ulikuwa ni wa tabu sana madukani kupata, na ikaonekana kwamba pengine mzigo kuna awamu pengine za kuingiza masokoni na vitu vingine kama hivyo, lakini bado mzigo unapambaniwa, unagombaniwa kila mahali, kila mmoja akijaribu kupata jezi mpya ya klabu ya soka ya Simba. Picha nyingine ambayo ilitrend ni Antonio Nugaz ambaye alikuwa afisa mhamasishaji wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, na alionekana amefika maduka ya Vunjabei na kuweza kuchukua mzigo wake, akionekana kushika jezi za klabu ya soka ya Simba kwa bei zile za jumla, akiwa ameshika piece nyingi, na watu wengi wakashindwa kuelewa kwa nini Nugaz ameshika jezi na vitu vingine kama hivyo, ila inaelezwa kwamba Nugaz ana duka lake la vifaa vya michezo, kwa hiyo alifika kuchukua kwa ajili ya dukani kwake. Tukirejea sasa kwenye story ya mauzo hayo ya pisi 42,000, tukipiga kwenye mahesabu tu ya kawaida mpaka hivi sasa Simba inaweza ikawa imeingiza kiasi gani kwenye mauzo ya jezi kwa masaa 12 ya awali, kwa sababu ukiangalia bei ambayo zilitangazwa na Fred Vunjabei ni 28,000 kwa bei ya jumla, yani mtu anayenunua jumla pengine pisi kuanzia 5 10 yatauziwa kwa shilingi 28,000 za Kitanzania, lakini kwa mtu anayenunua reja reja, yani pisi moja moja, basi yeye atauziwa kwa kiasi cha shilingi 35,000 za Kitanzania. Sasa chukua tupige tu kwa bei ya jumla, wala tusihangaike na bei za reja reja, kwa sababu reja reja wananunua baadhi na wengine wananunua kwa jumla. Kwa hiyo tukipiga jumla tutakuwa tumepata average ama wastani ule, lakini tukipiga kwa bei ya reja reja tutakuwa pengine tumevuka ule wastani wa mauzo ambayo yameweza kufanyika. Kwa hiyo tuangalie mauzo ambayo yameweza kufanyika. Pisi 42,000 ukizidisha mara 28,000 unapata takriban bilioni 1 milioni 170 za Kitanzania. Hayo ni masaa 12 ya awali tu ambayo yameweza kutangazwa kwenye mauzo. Hatujajua mpaka hivi sasa tunavyozungumza jezi zimeuzwa kwa kiasi gani, kwa sababu kama ilikuwa ni jana, na maana na leo pia kuna watu wameamkia kwenda madukani huko kwa ajili ya kuweza kuzitafuta hizo jezi, na watu wengi wanataka kuzivaa mapema tu wawe wa kwanza kuweza kuzivaa jezi hizo. Kwa hiyo Mauzo yanaweza kawa yametrip yanaendelea kufika mbali zaidi. Kwa hiyo kama masaa 12 ama siku moja ya kwanza umeingiza bilioni 1 milioni 170, how imagine wiki ikimalizika itakuwa mauzo yamefikia kiasi gani? Lakini pia wiki ile ambayo inakuja kuelekea Simba Day itakuwa mauzo yamefikia kiasi gani? Lakini pia msimu utakapokwenda kuanza kuelekea ile Septemba 25 kwenye ngao ya hisani, mauzo pia yanaweza yakawa yametrip na yamefikia mbali zaidi. Kwa hiyo kwa haraka haraka mpaka msimu unakwenda kuanza, Simba itakosa bilioni 5 kupitia mauzo ya jezi, na inawezekana ikatrip ikafika mbali zaidi ya hizo bilioni 5 kutokana na mauzo ambayo yanafanyika hivi sasa. Kwa hiyo tuwezi kuangalia kwamba Simba anapata kiasi gani, Vunjabei anapata kiasi gani. Hiyo ni kutokana na mkataba wao ambao wameingia, lakini tunaangalia tu mauzo in general kutokana na jinsi ambavyo mauzo yameweza kufanyika. Kwa hiyo ni biashara ambayo inakwenda kulipa, na watu wengi walidhani kwamba kuvuja kwa jezi za Simba kutakuwa kumepunguza kitu, lakini inaonekana kuvuja kwa jezi za Simba ndio kumeipa kiki zaidi, kwa sababu imekuwa ikizungumzwa sana mitandaoni takriban siku mbili tatu hizi ambazo zimepita. Hakuna kitu kingine ambacho kinazungumzwa zaidi kwenye social media kuliko jezi za klabu ya soka ya Simba. Lakini pia upande wa pili, Dar es Salaam Young Africans, Haji Manara mwenyewe amekuwa akiposti vitu mbalimbali ambavyo vinaidhalilisha ama vinatoa kasoro jezi ya klabu ya soka ya Simba, lakini in other way, kwenye njia nyingine kufanya vile kuna ipromote jezi ya klabu ya soka ya Simba. Otherwise ukikaa kimya watu wengi hawatajua hivyo, lakini ukipost kwenye social media zake, kwa sababu ukiangalia Manara aliposti kuuliza vitu mbalimbali, kuiponda jezi ya Simba, ile posti yake ina zaidi ya watu 60,000 ambao wameilike tu ile posti. Kwa hiyo basically kuna watu 60,000 wataenda kufuatilia jezi ya klabu ya soka ya Simba kama je, ni kweli Manara alivyovisema kwenye posti yake vinapatikana kwenye jezi ya Simba. Kwa hiyo anaendelea kuihakikisha kuipa trend jezi ya klabu ya soka ya Simba na sio vinginevyo. Kwa hiyo hivyo pia ni vitu ambavyo vinafanya jezi sasa hivi inazungumzwa sana, kwa sababu wengine wanaponda sijui matangazo yaliyoko sijui Mo 29 ni nini, wengine wanaponda kwa nini kuna Mo Sport na Mo na nini na Vunjabei, wengine wanaponda kwa nini matangazo yamekuwa mengi. Yote hiyo inafanya kuna mtu ambaye hajaiona hiyo jezi inampelekea aende kuitafuta na kuiona, mwingine anataka aende kabisa aiguse na ainunue alafu aone ubora wa hiyo jezi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaonekana kuitrend, kuifanya jezi iweze kufika mbali zaidi, na tunaona mauzo yake kama nilivyokuwa hadisia hapo mwanzo yamefika mbali, na ukitembelea page kubwa barani Afrika, African Sports Today wameripoti, Africa Soccer Zone wameripoti mauzo haya ya jezi kuwa pengine yanaweza kufikia rekodi za mauzo barani Afrika. Hebu nipe comment yako, wewe unahisi ni kitu gani ambacho kinaifanya jezi ya klabu ya soka ya Simba ifanye vizuri sokoni?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie hivyo.
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.